Karibuni tena. Leo tunaenda jifunza nini maana ya sauti, ni nini maana ya mawimbi ya sauti. Tutaangalia maumbo ya wimbi la sauti, tutaangalia maana ya compression, rarefaction, ukimya au silence na wave cycle. Ni mimi Emmanuel Sound Engineer kwa udhamini wa TipatoneTanzania Limited. Tukumbuke, siku zote mbinu au technique hushinda teknolojia. Sauti ni mtetemo ambao una uwezo wa kusafiri katika gesi, maji na vitu vigumu kama ukuta. Kwa Kiingereza wanasema gas, liquid and solid. Mitetemo hiyo hufika kwenye sikio na kutafsiriwa kama sauti. Wimbi la sauti lina sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni compression na ya pili ni rarefaction. Compression hutokea pale ambapo chembechembe za hewa zinapolazimishwa kuwa karibu na nyingine au kuwa katika msongamano. Rarefaction hutokea pale ambapo chembechembe za hewa zinapoachana au kutokuwa katika msongamano. Silence au ukimya hutokea pale ambapo hakuna compression au rarefaction na chembechembe za hewa zipo katika utulivu. Wave cycle au mzunguko kamili wa wimbi la sauti ni pale ambapo kuna compression na rarefaction. Kwa hiyo ukichukua mzunguko wa compression na mzunguko wa rarefaction ukijumlisha unatengeneza mduara. Kwa hiyo hiyo ndio inayoitwa wave cycle. Wavelength ni umbali kati ya compression au rarefaction. Kwa hiyo tukichukua mduara wa compression tunaangalia point ya kwanza ni hapa na point ya pili ni hapa. Kwa hiyo umbali huu ndio unaoitwa, au tukichukua mzunguko wa rarefaction ambao pointi hii na hii, umbali huu wa rarefaction unaitwa wave length. Je, mawimbi ya sauti hutoa matokeo tofauti yanapopita katika gesi, maji au vitu vigumu? Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kujifunza sote kwa pamoja. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Peace.